Asubuhi ya uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV leo Oktoba 19, 2016, ukiwa na mimi Alice Tupa. Na nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele limeandika kibano vyeti feki chatua kwa mawaziri wa bunge wenye majina sio yao waliozima vyeti kukiona. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe, lakini inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tukiangalia habari nyingine, sema polisi wajitosa kuzima balaa le Magambo, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 12. Saa 72 nzito za mkurugenzi aliyetumbuliwa na Magufuli ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 29 wa gazeti la Nipashe. Lakini pia kuna habari inasema UDSM yasitisha udahili, waamuriwa warejeshe mamilioni. Lakini pia kuna habari inasema Mbowe kukomaa na Bilkana zirudi, kichu ya Bongo mpaka Afrika Kusini. Ni habari hizo zote ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Lakini tukiangalia habari hizi kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Nipashe, habari inayosema kibano vyeti feki chatua kwa mawaziri wa bunge, haki ya nani hili sasa ni balaa. Hivi ndivyo yote anavyoweza kusema kuhusiana na mpango mpya wa uhakiki wa vyeti vya elimu na kitaaluma unakoelekea kutoacha mtu yoyote hata kama ni waziri, mbunge au mkuu wa taasisi yoyote vyeti vya umma. Taarifa ambazo Nipashe lilizipata jana kupitia vyanzo vyake mbalimbali na baadaye kuthibitishwa na Baraza la Mitihani la Taifa NECTA ni kwamba kwa sasa kuna mbinu nyingine kali ya uhakiki wa vyeti vya elimu vinavyotolewa na taasisi hiyo kwa nia kuwabaini wale wote walionufaika kwa namna yoyote ile wakitumia vyeti bandia. Kwa kutumia vyeti bandia, wenye vyeti halali lakini vya kuazimana, na pia wale wanaotumia vyeti halali lakini visivyokuwa na majina yao bali ya ndugu, jamaa, marafiki au hata kununua. Tangu kuingia madarakani kwa serikali ya awamu ya tano, mamlaka mbalimbali zinazoshughulikia uhalali wa vyeti vya elimu na taaluma zimekuwa zikiendesha uhakiki mkali kubaini uhalali wa vyeti. Kazi hiyo imezusha balaa kubwa kwa watu wenye vyeti visivyokuwa na sifa, ambao Rais John Magufuli amekuwa akisisitiza kuwa kamwe serikali yake haitokuwa na nafasi ya kuwavumilia. Wakati kazi hiyo ikiendelea kufanyika nchi nzima, huku ikihusisha mamlaka mbalimbali ikiwemo Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa iliyotoa vifaa vya kielektroniki BVR ili kufanikisha uhakiki huo. Baadhi ya mijadala iliibuka ikiwemo ulioanzishwa na mwenyekiti wa NCCR Mageuzi James Mbatia aliyetaka uhakiki huo uanze kwa viongozi na kushuka hadi katika ngazi za chini. Mbatia ambaye pia ni mbunge wa Vunjo alisisitiza vile vile kuwa uhakiki huo usiwache pia wanasiasa wakiwemo wabunge na mawaziri. Kwenye mijadala hiyo ambayo baadhi ilitawala mitandao ya kijamii, ilidaiwa kuwa wapo baadhi ya wabunge hutumia majina yasiyo yao. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Tukiangalia katika ukurasa wa tatu inasema UDSM imesitisha udahili, hali ni tete katika vyuo vikuu nchini baada ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu kutoa orodha ya wanafunzi 3966 wanaotarajiwa kunufaika na mikopo kati ya 58,000 watakaojiunga na elimu ya juu mwaka huu, huku giza likitanda kwa wanaoendelea na masomo baada ya baadhi ya vyuo kusitisha usajili wao kusubiri hatima ya mikopo yao. Katika mwaka wa masomo uliopita bodi hiyo ilitoa Katika mwaka wa masomo uliopita bodi ilitoa mikopo ya shilingi bilioni 459 kwa wanafunzi 122,486. Katika mwaka wa masomo uliopita bodi ilitoa mikopo ya shilingi bilioni 459 kwa wanafunzi 122,486, kati yao 53,618 wakiwa ni wa mwaka wa kwanza na 68,916 waliokuwa wakiendelea na masomo. Fedha hizo kwa ajili ya wanafunzi wa mwaka wa kwanza zilitolewa kwa awamu zaidi ya 4, ambapo ya kwanza ilikuwa wanafunzi 12,282 huku ya pili ikiwa na wanufaika 28,554. Juzi mkurugenzi mtendaji wa bodi hiyo Abdul Razaki Bado alisema watu wasijaribu kulinganisha idadi waliopata mikopo mwaka jana na wale wa mwaka huu kwa kuwa kila serikali ina vipaumbele vyake. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Nipashe. Tukimalizia na habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa tano, anasema wenye makontena wajisalimisha. Wamiliki wa makontena 46 kati ya 100 yaliyodaiwa kuondolewa katika bandari ya Dar es Salaam bila utaratibu wamejitokeza baada ya serikali Wajisalimishe. Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage aliyasema hayo jana mbele ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Uchumi na Biashara baada ya kubanwa na wajumbe waliomtaka kutoa maelezo ya kina juu ya suala hilo. Ni habari hizi zote ambazo zinapatikana katika gazeti la Nipashe, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo limeandika mwanafunzi apigwa daa afa afufuka mochwari, alipigwa na wananchi kwa madai ya kuaibia katika mkumbo wa Panyarodi. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Tukiangalia habari nyingine, sema siasa za Lema, rasi ya Arusha zatia aibu kwa wafadhili. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. JPM ampa hukumu ya kwanza Dede anayedaiwa kutishia kwa bastola wabunge CCM Chadema wamuumbua Mwijage. Na tukiangalia habari hizi zote katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwananchi, ambayo tunasema mwanafunzi apigwa daa afa afufuka mochwari. Mwanafunzi wa shule ya sekondari Lumo wilayani Temeke Isaac Ernest alionja mauti baada ya kupigwa na wananchi kiasi cha kufikiriwa kwamba amekufa, akapelekwa chumba cha maiti ambako alizinduka. Kamanda wa polisi mkoa wa Temeke Gilles Muroto aliyasema hayo jana kwamba kijana huyo alipigwa hadi kupoteza fahamu na alipofikishwa katika hospitali ya rufaa Temeke aliwekwa kwenye chumba cha maiti pamoja na kijana mwingine aliyeuawa katika tukio hilo. Mwanafunzi huyo akiwa amelazwa pamoja na maiti nyingine zinazosubiri kuwekwa katika majokofu alitikisika kutokana na baridi ya chumba cha maiti. Wahudumu wakamwona na kumtoa, akamvalisha nguo za maiti nyingine, akarudishwa hospitalini kwa ajili ya huduma, alifafanua Kamanda Muroto. Hata hivyo, ofisa habari wa Temeke Joyce Msumba alisema taarifa alizopewa na mhudumu wa chumba cha maiti, miili ya watu wawili ilifikishwa hapo na yote ilichukuliwa na ndugu zao. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi. Tukiangalia habari nyingine, sema JPM ampa hukumu ya kwanza Dede anayedaiwa kutishia kwa bastola, wakati mwenendo wa kesi iliyopo mahakamani unaomhusu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mkinga Emmanuel Mkumbo wa kumtishia trafiki kwa bastola ukisubiriwa, Rais John Magufuli ametengua uteuzi wake. Uamuzi wa Rais Magufuli umekuja siku moja baada ya Mkumbo kupandishwa kizimbani kwenye mahakama ya hakimu mkazi Morogoro kujibu mashtaka 6 likiwemo la kutishia kuua. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa jana na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa, Rais Magufuli ametengua uteuzi wa Mkumbo kuanzia jana na uteuzi wa kujaza nafasi ya mkurugenzi huyo utafanyika baadaye. Tukimalizana habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa 5 gazeti la Mwananchi, habari inasema watoto wa Dr. Masaburi wafunguka. Watoto wa meya wa zamani wa jiji la Dar es Salaam Watoto wa meya wa zamani wa jiji la Dar es Salaam Dr. Didas Masaburi aliyezikwa juzi wamesema hawana mgogoro wa kifamilia kuhusu mali za baba yao kama wengi wanavyodhani. Masaburi alifariki dunia Oktoba 12 katika hospitali ya taifa Muhimbili kutokana na kuugua homa ya ini. Akizungumza wakati wa ibada ya mazishi ya kiongozi huyo katika viwanja vya Karimjee juzi, Rais John Magufuli aliiasa familia hiyo isikubali shetani acheze kati yao. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Tukiliangalia gazeti la Habari Leo katika siku ya leo, katika ukurasa wa mbele imeandika JPM amfuta kazi Dede aliyemtishia traffic, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Mikopo bilioni 80 elimu ya juu yatua vyuoni. Kamati ya bunge yapokea muswada wa sheria ya habari, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 3. Mbowe kwama kurejea NHC, lakini pia kuna habari inasema Isaac Ernest anayetuhumiwa kwa miongoni mwa panyarodi amezinduka katika chumba cha kuhifadhia maiti, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa 5 wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine inasema meli mpya mbili zinazojengwa bandari ya Itungi zitakamilika ifikapo mwishoni mwa mwezi huu. Na katika habari za michezo kuna habari inasema baada ya Yanga na Azam kupata sare tasa mchezo uliopita, leo zina kazi nyingine ngumu ya kutafuta pointi 3. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 32 wa gazeti la Habari Leo. Na zote habari hizi ambazo zimeandikwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Habari Leo unaweza kuendelea kuzisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Tukiliangalia gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo, nalo limeandika vyeti bandia sasa kuumbua wabunge, wengi wadai kuwa na shahada bila kutaja fani, baadhi yao wabania viwango vyao vya kitaaluma. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, lakini inaendelea katika ukurasa wa 4. Mbowe agonga mwamba kurudi Bilcanas ni habari nyingine hiyo, lakini tukiangalia kwa undani zaidi inasema Mahakama Kuu ya Tanzania kitengo cha ardhi imetupilia mbali maombi ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ya kutaka arudishwe kwenye jengo la shirika la nyumba La Taifa NHC Billcanas kutokana na kudaiwa kodi ya shilingi bilioni 1.3 na shirika hilo. Uamuzi huu wa kutupwa kwa maombi ya Mbowe ulisomwa kwa saa moja uliotolewa jana na Jaji Silvangwila Mwangesi baada ya kupitia hoja mbalimbali na mawakili wa mbunge huyo wa NHC. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jambo Leo. Habari nyingine sema Panyarodi wazazi wao watiwa mbaroni, na pia tukiangalia habari inasema jeshi la polisi mkoa wa Temeke linashikilia vijana 14 wa Panyarodi na wazazi wao 11 wakiwa Jeshi la polisi mkoa wa Temeke linashikilia vijana 14 wa Panyarodi na wazazi wao 11 likiwatuhumu wazazi kwa madai ya kukiuka sheria ya malezi ya watoto wao. Pia limeonya kuwa kuanzia sasa litawachukulia hatua kwa kuwashtaki kwa kuficha uovu wa watoto wao. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Jambo Leo. Tukiangalia habari nyingine ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti linasema JPM amtumbua Dede aliyetishia kwa bastola, watu 60 wauawa kwenye mapigano. Ni habari ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 23. Na katika habari za michezo kuna habari inasema Sanya azidi kunemeka ligi kuu bara. Ni habari hizo zote ambazo unaweza kuendelea kuzisoma katika gazeti hili la Jambo Leo katika ukurasa wake wa ndani. Mtanzania Afrika Kinifu kwa siku ya leo limeandika Panyarodi azinduka akiwa mochwari, alipigwa na wananchi, ni mwanafunzi wa kidato cha 3. Ni habari kubwa kabisa ambayo imepewa kipaumbele na unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4. Habari nyingine sema mkuu wa mkoa wa Arusha azomewa, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 2. Vyeti vya Mwigulu vyaibua utata, mkuu wa mkoa Mahakama yatupa maombi ya Freeman Mbowe. Lakini pia kuna habari inasema mwandishi wa New Habari 2006 kuripoti uchaguzi Marekani. Ni habari hizo zote ambazo zinaendelea kuzisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mtanzania. Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika Panyarodi azinduka akiwa mochwari da baada ya kipigo alizimia ikaminika amekufa akiwa katika jokofu mochwari, ikabainika hajafa. Ni habari kubwa kabisa ambayo imepewa kipaumbele na unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Mbowe kwama kotini, mahakama ya bariki NHC kumuondoa Billcanas, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. JPM atengua uteuzi wa Dedi Mkinga, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa gazeti la Majira. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema ukosefu wa ajira SMZ kwa komboa vijana, TAGT kwa pambanisha Kopa, Mwanahawa na Adija. Zote ni habari hizo ambazo zinaweza kuendelea kuzisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Majira. Gazeti la Uhuru kweli daima kwa siku ya leo limeandika katika ukurasa wa mbele kwamba ujenzi machinjio ya kisasa wa Utambala, danadana za pigwa kurudia mchakato wa zabuni, watendaji wadaiwa kutaka kuchomeka watu wao. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Mswada wa habari watua kamati ya bunge, wasomi wa upongeza, wasema utaipa hadhi taaluma ya habari. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4. Lwakatare mikononi mwa polisi ni habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa 4. Lakini tukimalizia na habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa huu ambao gazeti inasema Mbowe kwa kisiki NHC. Ni habari hizo zote ambazo unaweza kuendelea kuzisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Uhuru. Tukimalizia na gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku ya leo limeandika waziri abeba madudu ya Kikwete. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Mbowe kuwakatia rufaa NHC, koti ya bariki kuondolewa kwake. Lema mkuu wa mkoa wa Arusha nusura azichape, ni habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa 3. Lakini pia katika ukurasa wa pili kuna habari inasema Panyarodi afufuka mochwari, Rais Magufuli amtumbua Dedi Mkinga. Na katika habari za michezo kuna habari inasema Akilimali ajitoa muhanga. Ni habari hizo zote ambazo unaweza kuendelea kuzisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Tanzania Daima. Na tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Sani, mikasa pamoja na risasi, ambapo gazeti la Sani kama mnavyoliona katika ukurasa wake wa mbele lina habari tu nyingi, unaweza kuendelea kuzisoma katika ukurasa wa ndani na ukurasa wake wa nyuma vile vile kama mnavyoona lina habari tu nyingi. Gazeti la Mikasa vile vile katika ukurasa wake wa mbele kama mnavyoliona gazeti hili lina habari tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma katika ukurasa wake wa ndani wa gazeti la Mikasa. Na tukimalizia na gazeti la Risasi kama mnavyoliona nalo katika ukurasa wake wa mbele lina habari tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma vile vile, na unaweza kuendelea kuzisoma habari hizi kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Risasi. Na moja kwa moja tukiingia katika magazeti ya michezo, tuna gazeti la Dimba Ambapo katika ukurasa wa mbele imeandika Mo ashusha neema nyingine Msimbazi, alipa mishahara hadi mwakani, ukabidhi timu basi la kisasa. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Dimba, lakini unaweza kuendelea kusoma habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine inasema Pluijm asema ubingwa Yanga pale pale. Ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Samatta amuta Kichuya Ulaya, Mkwasa arudisha Yanga. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na pia kuna habari inasema beki Yanga aipa ubingwa Simba, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Na tukiangalia habari za kimataifa ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Dimba, kuna habari inasema Herrera sifu style ya Mourinho, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 24. Lakini pia kuna habari inasema Madrid yapiga mtu 5 Ulaya, Leicester City afanya kweli, Ronaldo atengeneza bao 2, ashindwa kuweka rekodi. Zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Dimba. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Dimba kuna habari inasema wanakomoa, Madrid yapiga mtu 5 la Leicester City achomoza, Ronaldo atengeneza bao 2, ashindwa kuweka rekodi. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Enrique agoma kutaja siri kwa Guardiola, Herrera sifu style ya Mourinho. Ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Dimba. Letera kwa siku ya leo limeandika Yanga mdogo mdogo, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Nyota ya Kichuya azidi kung'ara, Omoja mtetea Mavugo. Lakini pia kuna habari inasema dawa ya MSN hii hapa. Na pia katika habari za kimataifa kuna habari inasema Pogba anazingua asema Mourinho. Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Tera kuna habari inasema Baka mwisho wao leo, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa nyuma. Diego Costa aonywa kumbwatukia Conte. Na pia kuna habari inasema Arsenal wako vizuri usipime. Na tukimalizia na gazeti la Champion kwa siku ya leo, kuna habari ambayo imepewa kipaumbele kabisa ambayo inasema sababu ya kesi Yanga kuporwa pointi 4, sasa kuzidiwa pointi 12 na Simba, TFF yafunguka. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Champion. Habari nyingine inasema kisa Tambwe, Msuva ampa onyo Kichuya. Ni habari hiyo nyingine ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani. Pluijm alitisha toto la Yanga Busuni Yonzi Mandani. Tukiangalia habari nyingine sema TFF yampa Kichuya tuzo ya mchezaji bora, ni habari ambayo pia inaendelea katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Champion. Wakala Mkameruni atoa da kumchukua Jibu. Lakini katika habari za kimataifa ambazo zimeandikwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Champion ni habari inayosema wanaume Arsenal wanatinga uwanjani leo. Na tukimalizia na habari ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Champion, kuna habari inayosema ubingwa hapana, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa huu wa nyuma. Na tukimalizia na habari nyingine sema wanaume Arsenal uwanjani leo. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Champion. Na huu ndio mwisho uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo kutoka hapa AyoTV. Lakini ili kuweza kupata habari zetu nyingine kwa undani zaidi, unaweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo hilo Millard Ayo. Lakini Vodacom bado inakukumbusha kuandika neno go kwenda namba 15544, kwani unaweza kuwa ni mmoja wapo wa washindi ambao wanaweza kujishindia kuanzia 500,000, milioni 1, milioni 5 hadi milioni 20 pamoja na ile milioni 100 ambayo itatolewa mwisho wa mwezi huu. Jina langu naitwa Alice Tupa.